Se, na maswali hapa kama yote. Nimewapa nafasi, mmeongea nyewe wawili, sasa hivi ni zamu yangu ya kutoa ya ku represent wasikilizaji na wananchi kwa ujumla.
Haya, ongea. Yes. Kabisa.
Ni saa 2:15. Shukrani sana kwa kuendelea kuisikiliza Big City Breakfast ya Mjini FM. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Evans Bukuku, tunaye pia makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche.
Yeah, Yes, ambapo maswali haya kwa directed kwake.
Yes. Yes.
Anaitwa Alice kutoka Temeke. Kauli mbiu na mkakati wa Chadema mwaka huu ni no reforms no elections, yani bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hadi sasa dalili zinaonyesha kuwa uchaguzi utafanyika. Je, bado mnaendelea kuwaambia Watanzania kuwa mwaka huu hatutakuwa na uchaguzi bila mabadiliko? Haya, huyu hapa anaitwa Ivan. Ngoja nitauliza kama matatu. Ivan kutoka Huyu Ivan mwingine naona wa Bagamoyo.
Chomazi. Bagamoyo au amehama.
Itakuwa
mganga.
Iwapo uchaguzi utafanyika bila Chadema kushiriki, nini hatma ya chama chenu? Alafu ya tatu, Musa kutoka Tandale. Tanzania ina vyama vya siasa 19 na pia wapo Watanzania wasio na chama chochote. Je, ni sahihi kutaka uchaguzi usifanyike na hivyo kuwanyima Watanzania wengine haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa?
Afa haya maswali kama yameungana fulani hivi.
Yanaendana.
Yes, rudia la mwisho.
Okay.
Au unanisomea moja moja na Yes.
No problem, sawa. Pia hivyo. Ni sawa. Basi tuanze na ile ya kwanza.
Sawa.
Ile ya kauli mbiu.
Yes, umesema ameuliza Alice.
Yes.
Msimamo wetu kuhusu no reforms no election. Mimi nimeshiriki chaguzi nyingi tangu mwaka 2005. Nilikuwa wakala wa aliyekuwa mbunge wetu marehemu Chacha Wangwe kwenye nani inaitwa kibanda cha maziwa. Na baadaye mwaka 2008 nikiwa chuoni mwaka wa pili nikagombea nikawa diwani wa Tarime mjini, kwa sababu marehemu Chacha Wangwe alikuwa mbunge na diwani wa kata ya Tarime mjini. Kwa hiyo alipofariki Charles Mwera Nyanguru aligombea ubunge na akashinda kupitia Chadema, na mimi nikagombea udiwani wa ile kata yake nikashinda. Na tangu hapo nimekuwa kwenye practical politics mpaka maisha yangu yote kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Niko kwenye haya masuala. Jambo tunalopigania cha kwanza, na wakina Alice wanielewe vizuri, ukisoma katiba yetu hii ibara ya 8, na bahati nzuri ninayo hapa, inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Pigia mstari. Wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi. B, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Ukisoma ibara ya 21 pia inaeleza namna ambavyo wananchi watashiriki kwenye kuongoza nchi yao kwa wao wenyewe kugombea au wenyewe kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa tangu mwaka 2015 tulipofanya uchaguzi, sio kwamba huko nyuma chaguzi hazijawa na malalamiko. Tumekuwa na malalamiko mengi sana. Actually tangu 1992 unapoanzishwa mfumo wa vyama vingi, tume ya Jaji Kisanga ilipendekeza namna ya kuondoa katiba hii, kuibadilisha sheria za nchi hii ili ziwe sheria zinazoruhusu vyama vingi vya siasa kushindana tangu 92. Lakini kufikia mwaka 2015 kulifanyika mambo mabaya sana baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo Chadema ilipata 40% ya kura za urais, 40 something, na CCM ikapata 52 kwa mujibu wao walivyotangaza. Tukapata wabunge zaidi ya 100 na kitu kwa upinzani wote. Tulipofika mwaka 2019, actually kabla ya hapo marehemu Magufuli alisema akiwa Singida kwamba mimi nikupe gari mkurugenzi, nikulipe mshahara, nikupe nyumba, alafu utangaze mpinzani. Kilichofuata ni nini? By election zote zilizoanza, ilianza ya Korogwe.
Wakurugenzi wakawa na wanyima wapinzani fomu za kugombea. Ikaja kuculminate kwenye mwaka 2019. 90%. Ukumbuke mwaka 2015, I mean 14, tulikuwa tunaongoza serikali za vijiji kwa asilimia 30. Na mitaa kwenye miji tulikuwa karibia na asilimia 26. Ilipofika 2019, wagombea wetu wote nchi nzima waliondolewa kwa kuambiwa hawajui kusoma na kuandika, wamejaza fomu vibaya. Wa CCM hawakosei. Mimi kuna mwalimu mmoja alinifundisha chuoni, ana degree mbili, alishastaafu akawa mwenyekiti wa kijiji 2014. Alipofika mwaka 2015 aliambiwa hajui kusoma na kuandika. Mwalimu wa chuo kikuu mwenye degree mbili akaambiwa hajui kusoma na kuandika, akaondolewa, akapita wa CCM wa darasa la 7.
Hizi
CCM ikashinda uchaguzi ule wa mwaka 2019 kwa asilimia 99.9. Haijawahi kutokea. Tulipokuja uchaguzi wa mwaka 2020,
Uchaguzi mkuu sasa.
uchaguzi mkuu, tulikuwa na wabunge 100, tukatoka 100 mpaka mbunge mmoja. Yakatokea yaliyotokea mwaka 2021. Tukakutana na rais Ikulu. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu watano tu walioteuliwa na Chadema kwenda Ikulu kuzungumza na rais.
Ulienda?
Akatuahidi kwamba mambo mabaya yamejitokeza, sitaki ajirudishe kwenye utawala wangu. Na akaja na hizo 4R mnazozisikia.
Fuara.
Mojawapo ni reforms, kufanya mabadiliko, resilience, kuwa mstahimilivu, kuvumilia. Ujue nchi hii sio mali yako, unapoiongoza tutakukosoa, na wakati mwingine tutakukosoa kwa lugha kali, lakini uwe resilient kwa sababu unaongoza watu. Hutaki kukosolewa, hutaki kusema, kaa nyumbani kwako, mtu akikufuata hapo huyo atakuwa mgomvi. Akaja na rebuild, kujenga upya sehemu zilizobomoka. Na ya nne ilikuwa reconciliation, kutibu majeraha na vitu kama hivyo. Tukaamini hiyo kauli. Nini kilichojitokeza tulipokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka jana 2024? Kwa mujibu wa Waziri Mchengerwa, wagombea wetu waliondolewa 26,500 kwa sababu hii au ile. CCM akashinda tena huo uchaguzi kwa asilimia 91 nukta kadhaa. Sasa bwana, yes, Dar es Salaam nzima hii unavyoiona hii, Dar es Salaam yote ina mitaa karibia 300 na kitu.
Ile ya wenyekiti wa serikali za mitaa.
Chadema hatuna mtaa hata huu wala mjumbe. Yaani kwamba hapa Dar es Salaam hakuna mtaa hata mmoja ambao tunakubalika. Yote ni CCM. Sasa maana yake nini mzee? Huyo anayesema tunasema no reforms no election. Maana yake wewe uliyeko huko mwananchi, kama serikali iliyoko madarakani hujaiweka kwa kura yako, hiyo serikali haiwezi kukusikiliza. Na kila mwananchi anapaswa kupigania hili kwa sababu hiyo ndio nguvu pekee. Heche akiwa mbunge ambaye ametokana na kura yako, anajua nikimess up mwananchi huyu atanipiga chini. Rais akiwa rais kutokana na kura za wananchi, akajua mimi nikienda kuwa rais nikauza bandari, nikacheza na madini ya watu, barabara zikaharibika, next election sirudi. Lazima huyo rais ataheshimu wananchi. Leo wananchi hawaheshimiki kama katiba inavyosema kwa sababu uchaguzi hauna maana. Kwa hiyo sisi tumechukua stand kwamba bila mabadiliko ya sheria na kanuni, na ukizitaka nazo hapa tunazolalamikia, ili hapa libuku, ili hapa mawakala wetu walivyoondolewa, si nini kinachofanyika, wagombea wetu wanavyo.
Hapo hapo kuanzia 2019. Yes. Iko mahakamani mpaka sasa hivi.
Hii ni sheria ya uchaguzi.
Okay.
Kwa hiyo tunasema
Mlipeleka mahakamani?
mahakama ipi mzee? Hizi mahakama tunazijua wote Bukuku. Unakumbuka alichosema Bwana Rostam Aziz kuhusu mahakama za Tanzania?
Na clip niliona ndio.
Bwana Heche, ile
Yes. Kwa hiyo nataka nimwambie Alice, msimamo wetu ni huo na hatutabadilika.
yeah.
Na uchaguzi ukiibiwa, wana mabavu wanaweza kufanya chochote. Katika hatua nyingine tutatoa tamko kali ya nini tutakachofanya. Tutaelekeza wananchi na wafuasi wetu wote. For once tunataka kutibu matatizo ya uchaguzi wa nchi hii ili viongozi watokane na kura za wananchi, waheshimu na kuogopa wananchi. Kwa hiyo hilo nataka nimwambie, hatutapinda wala kurudi nyuma. Tunataka sheria zibadilike, mawakala wetu wakiingia kwenye vituo wasitolewe, kwa sababu wakala anasimamia maslahi yangu. Sikiliza Barbara, Tarime tuna vituo vya kupigia kura 492.
Yes.
Mimi Heche natakiwa kuwa kwenye kila kituo hapa kuangalia maslahi yangu, na mgombea wa CCM hivyo hivyo, na mgombea wa chama kingine hivyo hivyo. Lakini kwa sababu mimi sio omniscient kama Mungu ambaye anaweza kuwa hapa wakati huo yuko Marekani, yuko Mwanza, everywhere.
Unateua mtu anaitwa wakala wako kuangalia interest zako, sio za mkurugenzi, ya chama chake kilichomteua na mgombea wake.
Yes, anaangalia maslahi ya chama.
Inakuwaje mkurugenzi leo aseme yeye ndo ataniambia nani awe wakala wangu kwenye kituo fulani cha kupigia kura? Hayo ndio mambo tunayoyapinga, na ndio maana mawakala wetu wanaondolewa, wanavurugwa. Na sheria hii hapa, ukisoma kanuni za uchaguzi kifungu cha 200 na cha 16 kinasema kwamba hata wakala hii hapa, mtu yoyote hapa wanasema mambo yasiyotakiwa kufanyika na vyama vya siasa.
Yes.
Vyama ngoja si mtu yoyote kutumia simu ya kiganjani au kifaa kingine cha mawasiliano ndani ya kituo cha kupigia kura au kuhesabia kura kujumlisha, isipokuwa msimamizi. Hataruhusiwa mtu yoyote kuingia na simu kwenye kituo cha kupigia kura isipokuwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa msimamizi wa uchaguzi, nitakwambia, msimamizi wa uchaguzi ni wakala anayetoka upande wa tume.
Ubaya wake ni nini?
Hakuna mtu mwenye cheo kuliko mwingine. Wakala wangu analingana na msimamizi kwenye kuangalia matokeo. Wote interest zao ni kuangalia Barbara ameingia, amepewa kura moja, sio mbili, ya rais moja, ya diwani moja, ya mbunge moja. Amepiga kura, amedumbukiza kwenye boksi, kila kitu kiende sawa. Kura zimehesabiwa, ziko sawa. Sasa inakuwaje wanasema leo wakala wangu haruhusiwi kuingia na simu kwenye kituo cha kupigia kura, lakini msimamizi anaruhusiwa? Unajua maana yake? Wakati wowote Bukuku unaweza kukaa hapo ukajisikia umeumwa na ukapiga simu, bana, lete wakala mwingine, mimi nimepata tumbo la kuhara, siwezi kuendelea kukaa hapa. Au hata matokeo. Mimi mwaka 2015 nilipata matokeo yote ya kupigia, matokeo yote ya uchaguzi kabla ya saa 1 usiku, kwa sababu mawakala wetu wote tuliwaweka kwenye system ambao walikuwa na simu na kulikuwa na collection point ya matokeo, tulikuwa tunaita ngome. Kwa kila wakala baada ya matokeo kuhesabika kumalizika, anakutumia hapa kabla hata ya ile karatasi namba 21B. Hapa Heche amepata kura kadhaa, CCM amepata kadhaa. Kwa hiyo tumejumuisha yale matokeo usiku, sisi tulishajua tumeshinda. Sasa leo wanapozuia, maana yake ni kutengeneza mianya ya kuiba kura.
Lakini mianya ya uvunjifu wa amani pia inaweza kutumika vibaya pia.
Kura ni jambo la wazi, unavunjaje amani? Ukisoma hizi sheria Bukuku utashangaa. Yaani sikiza kwa mfano.
Nikupe mfano.
Yes.
Unajua mtu anavyo sasa hivi, mtu anavyopata taarifa kupitia let's say social media, mitandao ya kijamii, anapata kipengele cha story.
Yes.
Labda press briefing conference labda ilikuwa ni dakika 20. Unapata dakika 2. Ile dakika 2 ndio inayozunguka. Na kama unavyojua watu wanaamua kujaza nyingine ya kwao.
Yes.
Na hiyo ndio changamoto kubwa sana sasa hivi katika ulaji wa media. Na ndio maana hata kama unavyojua WhatsApp walizuia kupeleka kwa grupu nyingi kwa mpigo, kwa sababu yalikuwa yanatokea mauaji India, kwamba watu wanachukua kipengele kwamba hao watu ni wanyonya damu, na watu wanaamini hivi hivyo kama ilivyo, hawajafanya utafiti wowote.
Yes. Yes. Yes.
Sasa I think ule uhuru pia tusipodhibiti kwa namna moja ama nyingine, huyu mtu ambaye amepata kuumwa anaweza kutoka nje ya kituo akaongea na ndugu yake moja, akampigia simu, akarudi kwenye kituo.
Wakati wanatoka nje ya kituo, nani anaangalia matokeo yako?
Yes.
Kwa sababu inachukua dakika 2 tu, watu wakaiba uchaguzi, wakampa mtu karatasi 100 akadumbukiza kwenye box la kupigia kura. Unaelewa? Ndio maana sisi tunapo train mawakala tunamwambia hakuna hata kufumba macho, na siku hiyo wanakula mikate, hakuna kwenda kujisaidia. Yaani muda wote ukitaka kujisaidia muite diwani au mgombea ubunge, kwa sababu anaruhusiwa yeye ndo awe kituoni, wewe ukajisaidia.
Au vaa nepi ya watu wazima.
Yes, ndio tunachofanya.
Umemaliza.
Diapers.
Kula mkate asubuhi.
Yes, tunachozungumza hapa. Kwanza Bukuku, ukishasema unawekea handbrake uhuru, huo sio uhuru tena. Ukishasema uhuru ukipitiliza, yani mtu anakwambia uhuru bila mipaka, huo sio uhuru. Ukishaweka mipaka, huo sio uhuru tena.
Lakini sheria si ndio mipaka? Sheria.
No, listen. Sheria haipo kwa ajili ya kuzuia uhuru wa watu. Hakuna sheria hivyo duniani.
Okay.
Sheria ipo kwa ajili ya kuguide watu watumie, waenjoy uhuru wao vizuri, sio kuzuia uhuru wa watu.
Kuguide si ndio anyway, hiyo ni
Yes. Yes. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwenye no reforms no election, tuna mambo mengi ambayo yametufikisha hapa, na naweza kujibu kwa sababu yameungana ungana hao waliouliza.
Yes.
Anasema nini hatima, mara tutanyima watu haki.
Hiyo haki waliipata wapi 2019, 2020 na 2021, 24? Kwa sababu hizo ni kauli za CCM. Hata wale watu ambao kuna vyama vinatumiwa hapa na CCM ambavyo havina hata mtandao.
Vyama gani?
Vipo, unavijua.
Mimi sivijui.
Sio wamesema kuna vyama 18, si 10 na ngapi?
19.
19.
Mimi sivijui.
Hebu sikiliza. Iondoe CCM na Chadema. Uniambie ni chama gani kingine kina uwezo wa kuweka wagombea kwenye nchi hii, hata Dar es Salaam tu, wa mitaa, wa ubunge na udiwani, hata kwa asilimia 90.
Kwa asilimia 90?
Niambie. Chama gani kingine unachokijua?
Kwa sasa hivi?
Yes.
Ah, sijui.
Bila Chadema kuwemo.
Mimi najua.
Ukiondoa CCM na Chadema ambayo inaweza kufill in candidate nchi nzima na udiwani nchi nzima, hakuna chama kingine chochote.
Yes. But the most experienced.
Kwa kuna, yes, kuna vyama.
Labda CUF. CUF vipi?
CUF is dead, brother. Kuna vyama vya mfukoni hapa vinaitwa vyama.
Yeah.
Na umeona wana hata mikutano hawajai kufanya. Sasa hizi ndio wanajitokeza. Hao hawawezi kufeel pain ya watu ambao tumegombea. Mimi nimekuwa mbunge for God.